Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Basi namshukuru Mungu kwa ajili ya mbeba maono Apostle Onesmo Ndegi pamoja na Mama Lilian Ndegi kwa ajili ya maono ya transformation ya watu mbalimbali. Nimeona mkono wa Bwana kinihudumia. Nimekuja hapa nikiwa na changamoto nyingi za misingi, lakini Bwana amenifungua. Bwana Yesu asifiwe. Babu yangu alikuwa ni mganga wa kienyeji, kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yalikuwepo kwenye maisha yangu. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya walimu wote. Mungu awabariki sana. Lakini vile vile nimshukuru Mungu kwa ajili ya mtu aliyegharimika kwa ajili ya kunileta darasani. Kuna mtu aligharimika nauli zake, kwa ilibidi niheshimu sadaka yake. Nimekuja nikapata mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vile vile nishukuru kuna wanangu walitangulia kusoma hapa, akina Presidia Nyongole, ta mume wake alimaliza darasa lililopita, Alois Mwageni. Sasa walinihimiza kwamba na mimi nije kusoma darasa, basi nashukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema. Basi mchana wa leo tunalosema watu ambao Mungu anawatafuta. Watu ambao Mungu anawatafuta. Chukua daftari lako, peni yako na Biblia. Tufungue Zaburi ya 53 fungu la pili. Zaburi ya 52 fungu la pili. Nasema, toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Neno anawatafuta lina maana ya kutafuta, limetolewa kutoka kwenye kutafuta. Maana ya kutafuta ni kuangaza huku na kule ili kuona kitu ambacho kinahitajika au kilichopotea. Kuangalia au kuangaza huku na kule ili kuona kitu unachokihitaji au kilichopotea. Haleluya. Tangia mwanzo Mungu amekuwa akiwatafuta wanadamu baada ya kuwa mwanadamu amekosea, akawa ametanga mbali nje na mpango wa Mungu. Na baadaye Mungu hakumwacha hivi hivi mwanadamu, ibidi amtafute ili arudi kwenye mpango wake. Sasa Mungu yeye tangia mwanzo anapotutafuta huwa anatafuta watu maalum ambao wanaweza wakaingia kwenye mpango wake. Mtu wa kwanza anayetafutwa ni yule ambaye hajaokoka. Mtu ambaye hajaokoka. Kwa nini anamtafuta mtu ambaye hajaokoka? Anamtafuta ili arudi kwenye mpango wake. Lakini mtu wa pili ambaye Mungu anamtafuta ni yule mtu mwenye akili ya kumtafuta Mungu. Mtu mwenye akili ya kumtafuta Mungu. Mtu wa tatu ambaye Mungu anamtafuta ni yule aliyekaa kwenye nafasi. Mtu aliyekaa kwenye nafasi. Mtu wa nne Mungu anayemtafuta ni yule mwenye kutunza amri zake na kuzitafuta amri zake au kulitafuta neno lake. Mtu mwenye kutafuta amri zake na kutunza amri zake. Mtu mwenye kutafuta amri zake na kutunza amri zake. Watano ni mtu mwenye kuzaa matunda. Mtu mwenye kuzaa matunda. Mtu wa mwisho ni mtu anayemwabudu Mungu katika roho na kweli. Sasa mchana wa leo tutaangalia mtu wa pili na watatu. Mtu mwenye akili ya kumtafuta Mungu. Tunapozungumzia habari za mtu mwenye akili ya kumtafuta Mungu, ni mtu wa aina gani? Huyu ni mtu mwenye uwezo wa kutambua nafasi ya Mungu katika maisha yake. Kwamba mtu aliye na akili ya kumtafuta Mungu ni yule aliye na uwezo wa kutambua nafasi ya Mungu katika maisha yake. Hiyo ni wa muhimu sana katika maisha. Baada ya Mungu sisi kutuokoa akaturudisha kwenye mpango, lazima tuelewe Mungu ana nafasi gani katika maisha yetu, ili kusudi twendane sawasawa na yeye anavyotaka. Kwa hiyo mtu mwenye akili ni mtu yule aliye na uwezo wa kutambua nafasi ya Mungu katika maisha yake. Lakini la pili ni mtu anayetamani kumwona Mungu kwenye maisha yake. Ni mtu anayetamani kumwona Mungu kwenye maisha yake. Kwa hiyo yeye huyu huiona nafasi ya Mungu kwenye kila jambo. Kwa hiyo hawezi kutembea peke yake, isipokuwa kila jambo anamuhusisha Mungu wake, ili kusudi yeye awe muhusika. Kwa hiyo mtu huyu akielewa kwamba Mungu ana nafasi, kila jambo atamshirikisha yeye. Atapambana Mungu awe wa kwanza. Kuna jambo lolote limetokea atamwendea yeye. Kuna nini anataka kukifanya na kwenda kwa Mungu. Kwa namna hii unaweza ukakuta kwa anafanikiwa sana. Angalia Biblia inazungumza nini kuhusiana na waliotutangulia. Hakuna watu waliofanya jambo bila kumtafuta Mungu. Lakini changamoto inayotusumbua sasa hivi, hatuoni watu wanaomtafuta Mungu katika maeneo mbalimbali. Niwatolee mfano. Mimi namshukuru Mungu, mke niliye naye nilimtafuta Mungu. Nilifeli mara ya kwanza kwenye wokovu. Nilipookoka tu mwaka 96 nilioa mwanamke, lakini kwa kuletewa na mzee wa kanisa. Huyu hapa. Lakini nilipoingia kwenye maombi Mungu akakataa, lakini kwa sababu nilikuwa na shinikizo nilioa. Alinitesa sana yule mwanamke. Tangia 97 mpaka 99 alipofariki. Nikashukuru Mungu. Nikashukuru Mungu. Sasa, kwa sababu ilikuwa ni kero. Nilishukuru Mungu kwa kweli. Ila sio kwamba nilimwombea afe. Nilipumua. Lakini yule yule aliyeniletea mke wa kwanza akaanza tena kunionyesha mwingine, nikasema hapa natafuta mwenyewe. Kwa hiyo nikapambana kumtafuta Mungu, akatokea huyu. Ametokea Mungu amenionyesha mke wako saini huyu hapa. Sasa nafanyaje? Moyo haumpendi, lakini sikasema Bwana. Mama siku ile ananiambia mnafanana. Kwa hiyo ilibidi sasa nimpokee. Nilikataa mara ya kwanza. Lakini Mungu aliponiambia faida ya huyu mwanamke nikasema sawa mama, twende. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikamwoa 2000. Baada ya 2000 yeye kumaliza kumuoa, Mungu akanifungua sasa kuanza masomo. Baadaye 2003 nikaanza huduma ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anachotaka kwetu sisi Tumtafute yeye, tumfanye asitulie. Mungu anatulia kwenye maisha yetu kwa sababu hatumshirikishi mambo mengi. Lakini pale tunapomshirikisha Mungu hawezi kutulia. Na unatakiwa usitulie kumtafuta Bwana mpaka mambo yote yaende sawa sawa. Ukisoma Mithali 8:17 inasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Sio watu wanaomtafuta kwa uzembe. Mungu anataka watu wampende yeye, alafu amtafute kwa bidii, ataonekana kwenye maisha yetu. Changamoto iliyopo sasa, kitu kinachopotea makanisani ni kumtafuta Mungu. Hakuna watafuta Mungu maeneo mengi, isipokuwa wapo watafuta miujiza, wapo watafutaji wa kubarikiwa na Bwana, wapo wanaomtafuta Bwana ili awainue, lakini hawataki kumuinua Bwana kwenye maisha yao. Ndio makosa yaliyopo pale. Lakini Mungu anachotaka la kwanza yeye, ndio maana anasema utafute kwanza ufalme wake na haki yake, na mambo mengine utazidishiwa. Maisha yako yeye kumtafuta Bwana. Kanisa likisimama sawa sawa kumtafuta Bwana, tutajikuta tuko mbali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa muda huu mwingi nimekuwa sifanyi uzembe kwenye eneo la kumtafuta Mungu. Usiona hapa nimekuja kuongezea, na ninamfurahia Bwana kwa maombi ya hapa. Mungu awabariki sana. Lakini kila mwezi na utaratibu wa kwenda Morogoro kwenye maombi. Kwaona kwenda kupambana mlima Mindu kule na nyoka, unafarijiwa na ndege, basi maisha na kuendelea kumtafuta Bwana. Tafuteni Bwana madamu anapatikana. Tengeneza mazingira ya Bwana kuonekana kwenye maisha yako. Anakutafuta wewe, hajakuita ili wewe ukae, anatafuta eneo ambalo wewe utastiki, na matokeo nini kitakachoendelea ni kwamba Bwana atakuja kwenye maisha yako na atakuinua. Atakutana na mahitaji ulionayo. Acha kwanza kupeleka ya kwako, mtafute Bwana, mapenzi yake ni yapi katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Kolosai 3:1 nasema yatafuteni yaliyo juu aliko Kristo. Tafuteni yaliyo juu Kristo aliko. Kwa hiyo kinachotakiwa kwenye maisha yetu tuyatafute yaliyo juu, lakini sio changamoto ambayo tunaona watu wana njaa na mafanikio ya kimwili. Mafanikio ya kimwili sawa yatakuwepo, lakini yanaletwa na Mungu, hayaletwi na juhudi zako. Ni nani aliyewahi kurefusha mkono wake? Ifike kipindi tuelewe kwamba Mungu yeye yupo, ametuita ili tuwe na njaa kumtafuta yeye. Usiwe na njaa ya mafanikio ya kifedha, ya shughuli, mali na utafutaji wa vitu vingine. Hivyo Mungu atavileta mwenyewe. La kwanza achukue nafasi ya kwanza. Nini kipaumbele chako unapokuja kanisani? Ni uponyaji? Ni kubarikiwa? Ni kuinuliwa? Ni nini? Ni mchumba? Hatuji kanisani kwa ajili ya haya, tunakuja kumtafuta yeye na mapenzi yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu ya watu wameacha eneo ya kumtafuta Mungu, mambo ya kiroho kama vile ibada, maombi, mifungo, kusoma neno, mambo haya yamekuwa ni ya ziada, sio kipaumbele kwa watu wengi. Abarikiwe sana Mungu ambaye amewapa maono ya kustiki kwenye neno. Hata mimi nimejiunga kwenye grupu wapendwa, na mimi nimo mule mule. Haleluya. Maeneo mengine hakuna wasomaji. Juzi nikamwambia kanisani, nikakuta kuna watu hawana Biblia, nikamwambia sasa naanza kufukuza watu ambao hawana Biblia. Wewe ukaja kanisani kuja kutembea, lazima uwe na Biblia. Kwa hiyo mambo haya ya kumtafuta Bwana, ibada, maombi, mifungo, kusoma neno, haya yamekuwa ni adimu kwa watu wengi. Sasa ukiangalia tunaelekea wapi? Mungu anachotaka umtafute yeye.
Kwa hiyo kasi ya kumtafuta Mungu inapopungua, kiroho cha watu kinakufa. Na sasa tuna watu wengi wako makanisa yetu wanafanya tuition. Wanakwenda kukanyaga mafuta. Wana vitu vingi wanavyovifuata. Wamestiki kwenye neno, lakini kwa sababu wana macho ya utafiti hawatulii. Lakini ngoja nikwambie mpendwa, tulia kwenye neno, alafu utamwona Bwana. Mimi sijawahi kunyamaza kumtafuta Mungu hata kama nilikuwa na changamoto nyingi kwenye maisha. Nashukuru Mungu, siku ile mama wakati ananiombea alitamka maneno mazuri. Naona mambo yanaanza kufunguka na huduma inafunguka. Haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mathayo 6:33 anasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Ukisoma Biblia ninayo hapa, habari njema inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Nimerudia, inasema bali shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo yote mtapewa kwa ziada. Narudia, bali shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake, na mambo yote mtafanya nini? Mtapewa kwa ziada. Shughulika kwanza na ufalme na matakwa ya Mungu. Mungu anataka nini kwenye maisha yako? Hayo ndo pambane nayo, alafu mengine anakuletea kwa ziada. Sijaona mtu ambaye anamtumikia Mungu alafu akabakia vile vile. Bwana huwa anambariki, anamuinua. Tumeitwa ili turudi kwenye mpango wa Mungu. Tunapofanya kazi ya Mungu, yeye anatuinua, anaanza kutubariki, anatutoa hatua kutuingiza hatua nyingine, kwa sababu ametuita, ameturudisha kwenye mpango ili sisi tubarikiwe. Kwa hiyo Mungu hasimami na wazembe, anataka watu ambao wanafanya bidii ya kumtafuta yeye. Haleluya, haleluya. Hebu tuangalie mtu wa pili. Kimbizane na muda. Wa pili, mtu anayekaa kwenye nafasi. Mtu anayekaa kwenye nafasi. Habakuki 2 mstari wa kwanza. Habakuki 2 mstari wa kwanza nasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari za kulalamika kwangu. Ukisoma Biblia ya Habari Njema inasema, mimi nitasimama mahali pa kuchungulia na kukaa juu ya mnara, nitakaa macho nione ataniambia nini, atanijibu nini kuhusu lalamiko langu. Ukisoma habari za Habakuki, ile sura ya kwanza, tunamwona Habakuki akiwa na malalamiko, anamlalamikia Mungu. Matokeo ikafika kipindi akabadilika. Ile sura ya pili anaweka azimio kwamba yeye atasimama kwenye nafasi yake, ili kusudi sasa Mungu aweze kuzungumza ni kitu gani ambacho anataka yeye. Kwa hiyo ukisoma ile sura ya pili, Habakuki aliposimama kwenye eneo lake alilotakiwa kusimama, Bwana akaanza kuzungumza na wewe. Ukikaa kwenye nafasi, Bwana atajitokeza. Lakini ukiendelea kukaa nje ya nafasi yako, Mungu atanyamaza. Hata kama utalalamika, hata kama kuna lolote yale, anachotaka kaa kwenye nafasi. Mungu alipotuokoa sisi aliturudisha kwenye nafasi. Pale kwenye nafasi kuna mambo ya muhimu ya kuyafanya. Ukisimama pale, Bwana atakukuta hapo hapo. Nafasi ni nini? Nafasi ni nini? Nafasi ni eneo ambalo mtu amepewa au fursa au cheo ambacho mtu aliyepewa nafasi hiyo anatakiwa kufanya mambo yake yote au kuishi maisha yake yote akiwa hapo. Ni eneo ambalo mtu amepewa, niende pole pole, au fursa au cheo, ambapo mtu aliyepewa nafasi hiyo anatakiwa kufanya mambo yake yote au kuishi maisha yake yote akiwa hapo, na kila kitu anachokifanya lazima akifanye tokea kwenye nafasi hiyo. Narudia, eneo, nafasi nini? Ni eneo ambalo mtu amepewa au fursa, cheo, ambapo mtu aliyepewa nafasi hiyo anatakiwa kufanya mambo yake yote au kuishi maisha yake yote akiwa hapo, na kila kitu anachokifanya lazima akifanye tokea kwenye nafasi hiyo. Mungu alipotuumba au alipotuokoa ni kwamba alituita ili kutuweka kwenye nafasi. Hiyo nafasi ambayo unaipata unatakiwa utumike pale pale. Lolote unalifanya usitoke site, kaa kwenye eneo ili kusudi Mungu sasa afanye na atimize mpango wake kwako. Lakini changamoto inayotusumbua ni kwamba kuna watu wengi wanatoka site, wanatoka kwenye nafasi, wanaacha nafasi. Kwa muda ambao mimi nimekaa kwenye wokovu, naona watu wanaacha nafasi zao. Mimi hatua ya kwanza nilipoingia kanisani nilikuwa mwimbaji, ni mtungaji, hata leo mimi natunga. Ukitaka kuona kwa yangu ukiingia YouTube andika kuumwa sio kufa. Nilikuwa najiimba mimi mwenyewe. Kuumwa sio kufa. Maana nimesumbuliwa na magonjwa miaka mingi. Kwa hiyo Mungu anataka mtu wake aishi sehemu aliyopewa. Ukipewa kipawa, ukipewa huduma, simama hapo hapo. Kama ni mwimbaji, kaa kwenye uimbaji. Simama mpaka atakapokuambia Mungu sasa na kupandisha ngazi. Mimi nimekaa kanisani nikiwa shemasi, nikiwa mwalimu wa kwaya, nikiwa mtungaji, nilikaa pale pale mpaka Bwana aliponiambia sasa yatosha na kupeleka kwenye uchungaji. Na kule vile vile nasimama kwenye zamu yangu, nasubiria Bwana atakaloniambia tena hatua zingine ni zipi. Simama kwenye nafasi yako. Kila mmoja ameumbwa akae kwenye nafasi. Kuoa mke unakava nafasi. Kuolewa hiyo ni nafasi. Kupiga vyombo hiyo ni nafasi. Lolote kama ni kushuhudia hiyo ni nafasi. Tumika kwa uaminifu. Usitoke eneo hilo kwa sababu ni sehemu yako ya kuinuliwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeumbwa kila mtu aishi ndani ya nafasi yake, tena kwa usahihi. Ishi kwenye nafasi yako tena kwa usahihi. Kwa nini uishi kwenye nafasi? Kwa sababu nafasi ina mambo yafuatayo. Nafasi imebeba mambo yafuatayo. Kwa nini ukae kwenye nafasi? Nafasi imebeba mambo yafuatayo. La kwanza, nafasi imebeba wajibu. Nafasi imebeba wajibu au imebeba majukumu, imebeba kazi. Mungu hajatuita sisi tusiwe na majukumu. Kwa hiyo ukikaa kwenye nafasi hiyo kuna majukumu ya kufanya na unatakiwa uyafanye kwa usahihi, sio kwa kulipua. Fanya kwa usahihi na Mungu akiangalia kazi yako anasema naam, huyu mwanangu yuko vizuri. Kwa hiyo nafasi sehemu ya pili imebeba kibali. Imebeba kibali nafasi. Kuwakusanya watu kama nyinyi hapa, mama amebeba kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kibali. Kibali ni cha muhimu sana ukikaa kwenye nafasi. So Bwana atakupa, utakubalika na watu wengi.
Na watu wengi watakufuata kwa sababu na kibali. Kama hujakaa kwenye nafasi, kibali hakipo. Lakini la tatu, imebeba kanuni. Nafasi imebeba kanuni. Lazima utembee kwenye kanuni. La nne, nafasi imebeba fursa. Haleluya. Imebeba nini? Fursa. La tano, nafasi imebeba watu, rasilimali na vile unavyovihitaji. Imebeba watu na rasilimali unazozihitaji. Imebeba watu, nafasi. Mimi hapo niko Mwanagati, nafasi imenipa watu. Haleluya. Lakini vile vile nafasi ya kuja kusoma hapa, si nimepata ndugu jamani. Hapa nyumbani jamani. Nimepata marafiki, nimepata watu. Haleluya. Jambo la ngapi? La sita, imebeba majibu yako sahihi. Nafasi imebeba majibu yako sahihi, kaa kwenye nafasi. La mwisho, imebeba mafanikio ya kweli. Mafanikio yako ya kweli yako kwenye nafasi. Kama unataka ufanikiwe, kaa kwenye nini? Kwenye nafasi. Lakini yapo madhara ya kutokukaa kwenye nafasi yako. Ukisoma katika Hesabu ile sura ya 11 fungu la kwanza na kuendelea, tunamwona Musa ifika kipindi akakwama. Ni kwa nini? Aliondoka kwenye nafasi yake na matokeo yake hakuweza kuingia Kanaani. Kwa hiyo pale ambapo unashindwa kukaa kwenye nafasi yako sawa sawa, huduma yako itakushinda, itakuchosha. Na ikikuchosha, kuna mambo yatafuatana na wewe baada ya kukuchosha. La kwanza, utakuwa ni mlalamikaji. Tuna walalamishi wengi sana makanisani, wengi wengi. Kwa hiyo kazi ikikuchosha, malalamiko yatakuwa ni mengi. Lakini la pili, kutakuwa na manunguniko mengi. Kwa hiyo mtu anakuwa ni mnungunikaji. Kati ya watu ambao tunanungunikiwa sana sisi wachungaji, mshirika unamwambia kae kwenye nafasi yake, lakini hataki. Nini kinachoendelea? Ni malalamiko mengi, lakini ni kwa sababu hajakaa kwenye nafasi. Kaa kwenye nafasi. Badala ya kunungunika, angalia nimepoteza wapi nafasi yangu, nimeiacha wapi. Unarudi kwenye sehemu yako ili kusudi sasa haya yasiwepo. Kwa hiyo ukiona kuna mambo haendi sawa sawa, ni kwa sababu nafasi umeiacha. Na matokeo, jambo jingine la tatu, unakuwa na hasira nyingi. Musa kilichomfanya mpaka apige mwamba, akaupiga mwamba na ambie mwamba, ni kwa sababu ya hasira. Sasa hasira inapokuwepo ni kwamba mtu umeacha nafasi. Lakini kwa yule ambaye anafahamu kwamba mimi natakiwa nikae kwenye nafasi, yaje makwazo atakaa kwenye nafasi, lije nini atakaa kwenye nafasi, kwa sababu anajua wajibu wake, anajua kwamba mimi haya yanapokuja yananisaidia mimi kunisogeza mbele, yananiimarisha kwenye nafasi wangu. Hatuendi hivi hivi kwenye nafasi. Yapo mambo mengine ya kukatisha tamaa, yapo mengi ya kuzubaisha, lakini ukisimama kwenye zamu hauwezi kunungunika, hauwezi kulalamika. Utasema Bwana yuko kazini kwa ajili yangu, nikichoka hapa ananisogeza kwingine. Kaa kwenye nafasi yako, alafu muone Bwana atakayofanya kwenye maisha yako. Hutakuwa na kugombana kwingi kwenye maisha yako kwa sababu uko kwenye nafasi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona nia ya kumtumikia Mungu imepotea kwenye maisha yako au imefifia, ujue kwamba mambo mawili hayapo kwenye maisha yako. Ukiona nia ya kumtumikia Mungu umeamua kurudi nyuma, hutaki kumtumikia Bwana, hufanya aliyokuwa nakwambia, uelewe kwamba kuna mambo mawili hayapo kwenye maisha yako. La kwanza, umeacha nafasi.
Kwa mtu ambaye yuko kwenye nafasi hachoki, anasimama sawa sawa kwenye nafasi. Lakini ukiona mtu ameanza kusinzia sinzia, ni kwamba ametoka kwenye nafasi. La pili, hakushika maelekezo. Pale tunapotoka kwenye nafasi, ndio unaweza kukuta sasa huduma inasinzia. Ukiacha maelekezo, nini kitakachoendelea? Ni kwamba utajikuta unakwenda kwingine. Katika Ezekieli 22:30 inasema hivi. Ezekieli 22:30, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayetengeneza boma, atakayesimama kwenye nafasi ili kazi ya Mungu iende, lakini Mungu hakuona. Sasa ndo changamoto inatusumbua. Unajua kanisa kila mmoja akisimama kwenye eneo lake alilopangiwa na Mungu, kanisa litaenda na tutaona mafanikio mengi. Haleluya. Nimalizie. Kwa nini Mungu anatafuta mtu aliyekaa kwenye nafasi? Kwa nini Mungu anatafuta mtu aliyekaa kwenye nafasi? La kwanza ni kwa sababu hapatikani kirahisi. Ni kwa sababu hapatikani kirahisi. Mtu ambaye ametulia kwenye nafasi hapatikani kirahisi. Ndio maana anatafuta. Lakini sababu ya pili ni kwa sababu ya umuhimu wa nafasi. Hamweki mtu kiholela kwenye nafasi. Anatafuta mtu ambaye atakava vizuri kwenye nafasi na atasimama kazi iweze kwenda. Kwa hiyo ana kazi ya kutafuta. La tatu ni kwa sababu ni watu wachache wenye nidhamu ya kutengeneza mazingira ya Mungu ili aweze kumsikia anachowaambia. Ni kwa sababu ni watu wachache wenye nidhamu ya kutengeneza mazingira kwa Mungu ili waweze kumsikia anachowaambia. Ni kwamba tuna watu wachache wenye nidhamu. Nidhamu ni changamoto kubwa kwa wakati huu. Mimi naona kwangu kuna changamoto, nidhamu hamna, kumwelekeza mtu hana nidhamu. Sasa Mungu ana kazi ya kutafuta ni nani anaweza kukaa kwenye nafasi. Kwa hiyo nimalizie kusema, kaa kwenye nafasi yako ili Mungu akuhudumie. Kaa kwenye nafasi yako ili Mungu aseme na wewe. Habakuki alipokaa kwenye sehemu yake, Mungu alizungumza. Wakati mwingine tunasumbuana na Mungu, lakini kwa sababu wewe hujaelewa kwamba umetoka wapi, sehemu gani umeacha. Kuna watu wengi nilikwambia juzi hapa, kuna watu wameacha huduma, halafu anakuja mbele za Mungu anataka Mungu ambariki. Anambariki jobless kweli? Ha? Anambariki mtu ambaye hafanyi matakwa ya Mungu? Hapana. Ifike kipindi kaa kwenye nafasi ili Mungu sasa aweze kuwekeza kwako ili akubariki. Simama na Mungu, endelea kumtafuta Mungu, usichoke. Yeye ashakutafuta, anza we hatua sasa ya kuendelea kufuatilia nini Mungu anachokitaka. Using'ang'ane kuanza kutafuta baraka kabla hujambariki Mungu. Bariki kwanza Mungu wako, alafu uone kama Bwana hatafanya. Mungu awabariki sana. Basi nimshukuru Mungu. Baba yetu Desipo Gazesi, Le consavite sijui. Rodesibe tantizui ekorabe soba le sijui. Lo papa sivi et defonsa si karabo jete davidun sideke. Loko jite fora passe con titi chuati wase. La papa si konse la ke zisti fora mokoza ikaraba. Ninakushukuru Mungu kunipa nafasi hii. Bwana, asante kwa neno hili. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya yote. Asante kwa aliyesikia. Zaidi mfalme, endelea kubariki madhabahu hii. Bariki mtumishi wako, endelea kuinua kazi hii. Asante kwa yote ambayo Bwana yanafanyika mahali hapa. Wamekuwa ni baraka kwangu, kwa watoto wangu na kwangu pia na kwa mke wangu. Mungu, zidisha mema yako. Zile haja za mioyo yao mfalme ukawatimizie. Kanisa hili mfalme, sifa zake zikaendelea kuvuma. Wewe kwa ni msaada mkubwa kwa ajili yangu kwa eneo la misingi. Nakushukuru kwa ajili ya yote. Lihimidiwe jina lako, ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Barikiwe sana.